Haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu. Nimekuja mbele zako kwa ajili ya maneno machache kama ilivyo kawaida. Na leo nakuja kwa ajili ya walokole. Sasa hivi ulokole umekuwa ni kama wehu, ulokole umekuwa ni kama kitu cha hovyo sana. Natumia muda mwingi katika kuomba Mungu, muda mwingi katika kusali na kwenda kwenye makanisa, alafu tunaenda kutafuta kitu ambacho tulitakiwa kukifanya kwa akili zetu. Na lengo kabisa la Mungu kumuumba mtu, lazima tuangalie mtu wa kwanza kuumbwa. Mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu. Mungu alimuumba kwa kusudi gani? Na ni nini malengo ya kumuumba mtu huyo? Alipomuumba alimpa shughuli gani azifanye? Alikuwa katika maisha ya namna gani? Yule ndio tunapaswa kumwangalia. Na tunapopaswa kuomba na kufanya ibada kila siku, lazima tufanye ibada na tufanye maombi tukiangalia kutaka kubadilika, kuelekea au kujifananisha au kutaka kuwa kama yule mtu wa kwanza alivyotakiwa kuwa. Na kufika huko ni hatua kwa hatua. Lakini nataka niseme kwamba maombi na ibada ambazo tunakuwa tunazifanya sasa hivi walokole wengi Tanzania na Afrika, yani tunafanya kwa kupokea mapokeo ovu ya mzungu. Mzungu lengo lake kabisa ni kumdhoofisha Mwafrika. Na mipango hiyo anaipanga mipango ya muda mrefu. Hapangi mpango wa titi for tati. Anapanga mpango wa muda mrefu kwamba huyu mpaka vizazi 6 7 mbele au miaka 200 mbele au amepotea kabisa kwenye ulimwengu. Tunafanyaje? Tunamwekea sumu ambayo itakuwa inamdhoofisha kidogo kidogo au taratibu taratibu. Sio sumu ya kukuua, inawezekana sumu katika ufahamu wako. Wameleta elimu, wameleta na dini katika vitu ambavyo ndivyo chanzo kikubwa cha kumdhoofisha Mwafrika. Angalia elimu ambazo mnasoma wa Afrika au wa Tanzania. Kuna somo la Kiswahili tokea primary mpaka sekondari mpaka vyuo watu wanasoma. Mnasoma lugha yenu wenyewe. Alafu licha kuvisoma vitu hivyo mnarudi mtaani vingi hamvitumii. Kwa mfano mnasoma nomino, vitenzi, visishi na vitu gani sijui. Unavoongea, unavozungumza na mwenzio huwa unakumbuka kwenye akili yako kwamba hichi naongea ni kitenzi. Unafundishwa vitu ambavyo tokea unakuwa unavifanya. Tokea unakuwa unavifanya. Yaani ni kupumbazwa akili, muwe mnadili na vitu ambavyo havina maana. Mnadili na vitu ambavyo havina mantiki, havina suluhisho la moja kwa moja kwenye maisha yenu, ili sasa mzidi kudhoofika, msiwe na akili za kufanya maamuzi binafsi yaliyo sahihi. Mnasoma akili za watu, mnaenda shuleni mnasoma vitabu, kwenye vitabu yameandikwa maandishi, na maandishi yale ujue ni akili za mtu alikuwa akiyafanya au alikuwa akiyawaza, mwisho ameenda kuyahamishia kwenye vitabu. Sasa wewe ndio unakwenda kuyasoma yale, hujui kama unasoma akili za mtu, alafu unasema na akili unapata 100 darasani. Yaani wewe unaipata 100 darasani kwa kusoma ni ishara kwamba akili zako zimeharibiwa kwa kiwango kikubwa kuliko yule ambaye mjinga kabisa ambaye anapata 0. Yule hata akirudi mtaani baada ya kumaliza shule ataendelea kwa wepesi sana kuliko wewe ambaye akili zako zimeshaharibiwa kwa kupata 100 darasani. Elimu za Afrika, elimu za Tanzania ni elimu mbovu sana, ni elimu mbovu sana. Haikupaswa kabisa kuwekeza nguvu nyingi kwenye masuala ya elimu ambazo ni elimu hizi wewe hizi. Kuna vitu vyenye tija, kuna kilimo na ufugaji. Kwa nini msiwekeze huko? Mtu akitoka anaenda kulima ardhi kubwa sana hii ya Tanzania. Maeneo mengi sana hayajalimwa. Kila mkoa kwenye hili taifa, kila mkoa umetenganishwa na msitu. Kila mkoa umetenganishwa msitu. Unapotoka Iringa kuingia Mbeya, unapotoka Mbeya kuingia Njombe, unapotoka Dar es Salaam kuingia Morogoro, katikati lazima kuna msitu mkubwa. Ni ishara kwamba kuna maeneo mengi sana ambayo hayajalimwa. Kwa nini usiwekeze kwenye kilimo na ufugaji, watu wakapata maarifa jinsi gani waweze kufuga kwa tija au kulima kwa tija? Mnaenda kuwekeza kwenye mavitu ambayo hayana msingi. Mnasomesha watoto kwenye masomo ya historia, mnafundisha watoto historia za zamani sana, vita vya Majimaji, vita sijui vya Mfekane, ili viwasaidie nini leo? Haya, kama vina faida, vimeshindwaje kutuliza vita vya Ukraine na Urusi? Kama mnasoma vita vya zamani vilivyopigwana ili mjifunze, mmeshindwaje kutuliza vita Afrika? Kila siku watu wanapigana. Kwa nini mmeshindwa kutuliza? Mmefanya nini chenye mantiki kutokana na vile vitu? Lazima tutumie akili zetu, tuwekeze kwenye vitu vya msingi, tuwekeze kwenye vitu vyenye maana. Sasa elimu Ni miongoni mwa vitu ambavyo mzungu amevileta kwa Afrika ili akili zenu zididimie, mwe mnajijua mmesoma, kumbe mmeondolewa akili, mmebaki na vitu ambavyo havina maana. Kiasi kwamba unahitaji mtu sahihi sana kuelekeze usahihi wa wewe mwanadamu ni nani, ili sasa ule ulemavu wa akili yako uweze kurudi, yani uweze kupona, ule ulemavu uweze kuondoka, uweze kupona, urudie asili yako au urudie akili zako za mwanzo ulivyozaliwa nazo. Wameleta pia dini huko sasa, ndiko walikowekeza nguvu nyingi sasa. Huko ndo wamewekeza nguvu nyingi sasa. Watu unaenda kuomba maombi, unasema Mungu ataenda kufanya. Maombi na ibada kazi yake ilikuwa ni kukufanya mwanadamu akili yako itulie. Akili itulie unapofanya maamuzi. Na kufanya maamuzi kunabeba kitu kikubwa au kina mantiki kubwa sana. Kufanya maamuzi katika kunena, ni nene jambo, neno gani lenye kustahili. Unapofanya maamuzi katika kutenda, nitende jambo gani ambalo linastahili au lililo sahihi. Maana maamuzi hufanywa wakati unapokuwa na njia mbili mbele, kwamba kuna mambo mawili mbele, ni ufanye uchaguzi sahihi kati ya vitu viwili, kipi cha kuchagua. Mungu anasema katika Biblia kwamba mbele yako imekuwekea njia mbili, na baraka na uzima, laana na mauti. Chagua uzima. Ni kuchagua. Sasa hapo ndo panahitaji maamuzi sahihi ya akili iliyopona sana. Sasa unatakiwa kuomba au unatakiwa kufanya ibada ili uwe na akili ya kuweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini wazungu wameleta dini ili muishi kupoteza muda kwenye kanisa kuomba kitu ambacho unaomba Mungu fanya jambo fulani, Mungu fanya jambo fulani. Ilitakiwa kabisa tuombe kwamba Mungu nisaidie ninapofanya jambo fulani, au nipe uelewa na akili nikafanyeje jambo fulani ambalo linanitatiza, kwa sababu Mungu huwa hashuki kutenda yeye. Kila kitu fikiria kwa akili ya kawaida, kila kitu Mungu huwa anafanya kupitia mtu, wewe au mwingine. Sasa Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Sasa unakuwa na sura na mfano wa Mungu, alafu akapulizia pumzi kutoka ndani ya Mungu, ile pumzi ikaingia kwa mtu kwenye udongo, ikawa nafsi hai. Pumzi ilivyoingia kwenye nafsi hai, kwenye udongo mpaka ikawa nafsi hai, uwe na uhakika kabisa kwamba pumzi ile ilitoka ndani ya Mungu, ni roho ya Mungu, ina asili ya Mungu, ina chembe za uungu. Ndio maana ngoja nikusomea hapa kwenye Mwanzo 2. Mwanzo 2 uone sasa mwanadamu alitakiwa kuaje. Wazungu wametupoteza sana, sijajua kama wenzangu mnaweza kugundua. Mwanzo 2 mstari wa 19. Anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Jaribu kufikiri hili neno, usilifikiri kiroho kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Hapana, lisome kwa akili za kawaida ambazo unatumia kukatia nyanya na vitunguu. Wazungu wamewapoteza Afrika, wametupoteza Afrika kwamba unaposoma andiko uanze kuchimba ndani, unaanza kutafuta ndani ambako siku ambako Mungu alitaka uende. Mungu hakutaka ampatie mwanadamu kazi ngumu ya kuelewa maandiko yake, au kuelewa maneno yake. Aliyaweka kwa wepesi kabisa, unaposoma upate kuyasoma kama maji, uyaelewe tu. Usilisome kiroho ili andiko. Mungu akaumba wanyama wa kila kutoka katika ardhi, wanyama wote wa msituni. Alivyowaumba akamletea Adamu ili aone Adamu atawahitaji wale wanyama, na majina ambayo aliwaita Adamu ndio akawa majina yao. Hivi Mungu hakuwa na uwezo wa kuwaumba tu wale wanyama na kuwapa majina yeye mwenyewe? Amwambie tu Adamu, huyu anaitwa simba, huyu anaitwa kuku, huyu anaitwa chui. Kwa nini ampe Adamu? Kwa sababu wanakaribiana sana kufanana. Wanafanana sana, kwamba akili za Adamu na akili za Mungu zinakaribiana sana, kwamba Adamu akili zake zimenikaribia sana kwa sababu huyu nimeumba kwa mfano wangu mimi, kwa hiyo jambo nilolianza mimi huyu ana uwezo kulimalizia. Imetupasa kufanya ibada na maombi tupate akili za kwenda kufanya kwa usahihi sana jambo ambalo tulipaswa kulitenda. Sisi sasa hivi tunaomba maombi Mungu afanye jambo ambalo sisi tulipaswa kwenda kulifanya.
Kwamba Mungu fanya kwa maajabu yako. Kila kitu kimewekwa chini ya mikono yote. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa gumu kwa mwanadamu. Shida, akili zetu zilipotea sana. Kwa hiyo maombi na ibada kazi yake ziturudishe tuwe tuna uwezo wa kujua usahihi wa kulifanya ile jambo, kwa sababu madhara mengi yanayotupata, madhara mengi yanayompata mtu yamesababishwa na mtu, lakini mtu wa Mungu alipaswa kuwa na akili zaidi ya yule aliyesababisha ile dhara. Ndio maana tunafanya ibada na maombi ili tuweze kuwa na ufahamu sahihi wa kuweza kupambana na hivyo vitu. Anyway, nafikiri nitakuwa nimeeleka kidogo, lakini kwa dakika hizi chache lazima tujue kwamba tunapaswa kufanya ibada na maombi ili tuweze kujua yatupasayo kufanya kwa usahihi. Na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nasi sote. Amen.